Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kugusia kuhusiana na picha ambayo Abby Chams kaweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambayo inamuonesha bwana akiwa amevalia nguo ambayo kwa huku nyuma design kama kabakiza wowowo nje, kitu ambacho kiukweli watu wengi wameweza kukizungumzia, mpaka kina Mange Kimambi wametajwa huko kuwa vipi bwana, mtoto wako mbona kama anajaibisha, wewe ndio umemruhusu afanye hivi, kwa sababu watu wanaamini kiongozi wa Abby Chams hasa kwenye mitandao ya kijamii ni Mange Kimambi, kwamba inapotokea shida yoyote basi Mange Kimambi anamkingia kifua, na Mange Kimambi anavyomuitaga Abby Chams kuwa ni mama yake, Abby Chams ni mtoto wake wa kufikia. Kwa hiyo watu wanamshtakia Mange Kimambi na kumwambia bwana Mange Kimambi, vipi mtoto wako mbona kama ameharibu hali ya hewa, wewe ndio umemruhusu na vitu kama hivyo. Na Juma Lokole bwana hapa amekuja na kuposti hiyo picha, alafu nakuja na kuandika kuwa Tanzania kama Ulaya siku hizi wasanii wetu ni fulu kujiachia. Tanzania kama Ulaya siku hizi wasanii wetu ni fulu kujiachia. So baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, yakaja akasema wowo limeungana na mgongo utafikiri mbuzi ya kukunia nazi. Kalio limeungana na mgongo utafikiri mbuzi ya kukunia nazi. Yakaja akasema kwamba sikudhani kama utakuwa na maneno haya wewe aisee. Kwa sababu kwamba gauni la Kajala Masanja hilo tatizo, ila dem ni mweusi. Yakaja akasema pia kwamba nilikuwa natafuta komenti yako, kumbe leo umeandika kwa herufi ndogo, sijapenda. Yakaja akasema pia kwamba huyu ndo mlisema ni bikra jamani. Yakaja akasema bikra sio birika sio bikra. Yakaja akasema hatujasema sisi, alisema mwenyewe. Yakaja akasema labda bikra ya Yakaja akasema ye mwenyewe kwamba ya kwenye sikio labda mwaya. Anasema kwamba wewe ulizania ya wapi? Kwa sababu kwamba ya kitovuni labda, lakini huko chini hapana. Yakaja akasema mbona kama makalioni bwana, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shida inakuja hizo nguo muhusika, kwamba shida inakuja hizo nguo mahususi kwa watu wenye migongo. Hapo palikuwa wazi panabebwa, kwamba hapo palipokuwa wazi panabebwa na wowowo. Unaona bwana. So huyu hapa anasema hizo nguo ziko mahususi kwa watu wenye migongo, na hapo ambapo palipo wazi basi panakuwa panabebwa na uolo, na makalio. Yakaja akasema ndiyo kabisa, atavaje nguo ya Nicole Jobeli? Yakaja akasema kwamba huyu binti ni bikra, alafu alikuwa akiimba mapambio na mama yake alikataa mtoto wake kuwa rafiki na watu kama kina Faula. Anasema kwamba atamfundisha umalaya. Ila unajua nini? Kila kitu kina majibu humu humu duniani. Sababu mtakatifu kawa tifutifu, na yule aliyezaniwa mbaya ndio mtakatifu. Hata mbinguni wanaojiona wasafi tutashangaa kuwaona, moyoni na wale, lakini alikuwa anamaanisha kwamba kuwaona motoni, na wale tunaohisi ni wadhambi tutashangaa kuwaona wakiwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sababu nafikiri ni igizo tunaliweza binadamu, kwamba sababu unafiki ni igizo tunaloliweza wanadamu. Okay. Ndio. Akaja akasema pia kwamba mfano wakati sisi tunakuwa kuna watoto walikatazwa kucheza na sisi kisa tunaonekana tuna tabia mbaya, ila hii dunia watoto wao ndo waliishia pabaya. Pia akaja akasema pia kwamba huyu ana kalio kweli au nimelia sana ise, kwa sababu kwamba huyu ni bikra hata atembee bila chupi ni poa tu. Yakaja akasema kwamba kuna fashion nyingine bwana, unatakiwa ujiangalie na wewe then the way you are. Nini sasa hiki jamani, utasema mjusi. Yakaja akasema kwamba yule mama atufundishe kukaa, kwamba bora yule mama atufundishe kukaa, angefundisha huyu kuziba.
Yakaja akasema pia kwamba wasanii wote motoni, tunaharibu sana, wanatuharibia sana vizazi vyetu. Huyu akaja akasema pia kwamba kakufuata nyumbani kwako kuharibu kizazi chako, kwa sababu kwamba hata kama hajamfuata kwake, ni kweli kabisa mitandao inaharibu sana watoto wetu. Imagine mtoto anakuja kuona hivi vitu, si anaona ni kawaida kabisa. Kila siku mnalalamika maadili mabovu, alafu kubadilika hamtaki, kujifanya uzungu mwingi huku mnapoteza watoto wenu. Yakaja akasema kwamba huyo ukimla unapata dhambi mara mbili, unakuwa umezini na mjusi. Huyu akaja akasema kwamba da, kila nikitaka kufikiria kujenga wananitoa kwenye reli kabisa, Dar es Salaam na hama. Yakaja akasema hawa ndo wanasababisha tusifanikiwe kujenga. So sad I say, tutajenga mwakani. Yakaja akasema raha ya kukaa uchi ushawishi, hasa kwamba raha ya kukaa uchi ushawishi, hasa unavaa uchi alafu unatisha hiranyie. Basi sawa, hello 2024. Yakaja akasema kama mimi nimezoom vipi kuhusu kwamba kama mimi nimezoom vipi kuhusu kaka zangu. Yakaja akasema nimefikiria baba yake au ni mimi, kwamba ni mimi nimefikiria baba yake, anasema au ni mimi tu ndo mshamba. Yakaja akasema kwamba si tumeachana na hayo hayo, maana hayana maana tena, kwa sababu kwamba ameshindwa hata kupaka mafuta. Anasema kama kalio limepauka kama Yakaja akasema pia kwamba ukiangalia kwa macho ya makengezo unaweza ukadhani kasturi kamesimamishwa antena za Zuku. Yakaja akasema pia kwamba heri Paula wetu jamani kuliko huyu ambaye alijiita Bekla.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.